2025 ni mwaka wa uchaguzi. Licha ya kuwa bado kipenga hakijapulizwa, CCM kupitia Dr. Tulia Ackson wanavyojipanga kumdhibiti Sugu Mbeya mjini. Wanaotajwa zaidi kwenye kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo la Mbeya mjini kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 ni Dr. Tulia Ackson atakayetetea kiti chake na aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Joseph Mbilinyi Sugu. Siasa katika jimbo hilo zimezidi kupamba moto ambapo Sugu anazidi kujiimarisha kurudi tena bungeni. Tayari amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa baada ya kumshinda mchungaji Peter Msigwa. Vita ya kumlinda Dr. Tulia sio yake peke yake, ni jambo ambalo baadhi ya viongozi wa CCM katika mkoa wa Mbeya wamelibeba kama suala la chama kwa sababu anaupa heshima mkoa huo hasa katika uwakilishi wake IPU. Tupo Media imefanya mahojiano maalum na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC mkoa wa Mbeya, Ndere Mwaserera, ambaye anaeleza sababu ya kutaka Dr. Tulia Ackson aendelee kuwa mbunge katika jimbo la Mbeya mjini kwa mara nyingine. Mwaserera anasema sababu za kumuunga mkono Dr. Tulia Ackson ni kwamba mbali na kuwa mbunge wa Mbeya mjini, pia ni kioo cha jamii kwa wana Mbeya wote na Watanzania kwa ujumla kupitia nafasi yake ya spika wa bunge na rais wa IPU, bunge la kimataifa. Nafasi alizonazo Dr. Tulia Ackson ukiachana na ubunge ni kubwa na tumepata bahati mbunge wetu wa Mbeya mjini ni rais wa IPU. Kwa nini tuipoteze? Kwenye hili ni lazima tuwe wazi. Hatujamzuia mtu kugombea naye, lakini tutamlinda Dr. Tulia Ackson, amesema. Na hivyo basi ndivyo ambavyo CCM imejipanga kumlinda Dr. Tulia Ackson wakati akigombea kwa mara nyingine tena na kuweza kupewa ubunge katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025 na kuweza kupewa nafasi nyingine kutokana na heshima aliyonayo kama spika wa bunge la Tanzania na rais wa wabunge wote IPU.